Vijiwe mbalimbali vya kahawa hasa majira ya jioni wanakwambia Azam wana timu nzuri sana, sio msimu huu tu ambao wamesajili, toka misimu mitatu nyuma walikuwa na timu bora sana, lakini hawataweza kufika mbali kwa sababu viongozi wanaoiongoza Azam ni viongozi wa Kariakoo, wapenzi wa Kariakoo. Maoni kutoka kwako, nadhani hili jambo kwako wewe una maoni gani hasa?
Mimi nakataa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unafuatilia mpira utanielewa. Sawa eh? Sitaki kwenda Ulaya, nataka niende Afrika. Kuna timu inaitwa Piramidi. Sawa, Piramidi FC. Kwenye usajili anashindana na Al Ahly na yeye bado anabeba mchezaji. Msimu ambao Piramidi anaingia nafikiri alimnunuaga mchezaji anakuja kucheza hapa na Yanga ile mechi anaenda kule Ambao bilioni 20 sijui.
Ramadhan Sobi.
Unaelewa eh? Mchezaji mmoja huyo. Sasa hebu jiangalie hiyo timu kwa uwezo wake ilivyokuwepo. Lakini leo hii nikikuuliza wewe, Piramidi kacheza finali ya CAF Champions League mara ngapi? Huna kumbukumbu, hajacheza. Unaelewa? Kwa nini? Ana viongozi wabovu. Mpira ni falsafa. Unaelewa? Mpira ni falsafa na falsafa ya mpira ni moja tu. Hizi zingine zote utajazia nyama. Technique, uwekezaji. Uwekezaji wa kitekniki, program ambayo iliyokuwa madhubuti zaidi, una malengo gani? Unaelewa eh? Msimu unaenda kuanza unakuta una mechi, una vikombe karibia 6-7. Umefocus na vikombe vipi? Unataka nini? Hiyo ndio tekniki. Kwa hiyo kwenye timu za Kariakoo zinaweza hapo kwenye tekniki. Anachoshindwa Azam. Jiulize kipindi Azam anabeba ligi kuu kulikuwa kuna nini? Sasa nataka nikukumbushe, sio walikuwa wabovu.
Hao wengine wote walikuwa bora.
Azam anabeba ligi kuu, ana tekniki ya watu makini. Sawa? Pale Azam kulikuwa kuna daktari wa vyakula special kwa wachezaji. Sawa? Walikuwa wana kocha kutoka nje, sijui walikuwa yani wana vitu vingi ambavyo vile vya kitekniki vya kimpira. Lakini hivi unamchukua mtu mpiga porojo mwanasiasa unakuja kumweka sehemu muhimu, unategemea nini? Tafuta watu wa mpira na acha mpira ufanye kazi yake. Sawa eh? Lakini Azam pia anafeli kitu kingine. Kwa nini hawezi kufika mbali na ana wachezaji wazuri na kikosi kizuri? Kuna baadhi ya mechi anachukulia simple. Yaani hayuko serious. Unaelewa? Japo ukifuatilia kiundani nakwambia Tanzania mpira bwana watu wanahonga sana marefa, ndio nitoka kuongea. Kwa hiyo wao hawatoagi hela na ndio maana wanaishia pale. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja. Pia uwezo wao wa kufuatilia kitu, sawa, kama Azam ni mdogo. Kwa sababu gani unakuwa ni mdogo? Haya mapenzi ya Yanga na Simba huwezi kuyakwepa kwenye nchi yetu. Wakitaka waweze kutoboa basi wawe na watu ambao sio wazao wa Tanzania na wawe watu wageni wanaweza wakatoboa. Kama umewachukua watu hao wa Kariakoo kutoka huku na huku, kwa sababu mtu leo uko hapa kiongozi umeongea jambo fulani, kesho anatoka hapa anaenda upande wa pili kwenye timu yake anaambia wale ujua wanataka kumchukua mchezaji fulani na ni mzuri. Unaelewa? Kwa hiyo kitu kikitoka Azam itafanya vizuri sana. Wachague viongozi ambao ni wazuri wenye weledi wa mpira. Wapo watu hao wa Kariakoo tunaosema, lakini wana focus na mpira. Yaani wanaacha mapenzi yao wanaangalia mpira. Sasa ni wachache kuwapata, lakini wengi wanaangalia na timu zao pia. Unaelewa? Kwa hiyo wa focus, watafute watu wenye weledi, watengeneze structure nzuri, wanatoboa, watapata, watafanya vizuri zaidi. Kwa sababu Azam leo imekuwa ni kubwa, inabeba na jina ya kampuni yake, lakini kwenye mpira imekuwa loser kabisa. Unaelewa? Hata mashindano ya CAF tu haya ya shirikisho na washinda, imekuwa loser kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata wao inabidi wajitafakari, waangalie wanakosea wapi, wafanye nini, wafanye nini waweze kufika mbele. Lakini mfano niliokupa wa Piramidi na nilipita sehemu kwenye media moja nikakuta mjadala kwamba wanazungumza Tanzania. Kuna mmoja alisema kwamba Simba anasajili kwa sababu ya mechi za kimataifa na kuchukua kombe la Afrika. Mwingine akasema Simba anasajili kwa sababu ya mechi za kimataifa na kuchukua kikombe. Unaelewa? Lakini kuna timu Afrika ambazo kubwa, magiant. Unaelewa? Huku hawajafika walikofika Simba. Sawa? Simba anatumia vigezo gani kufika? Wakaitaja si Zamalek, wakataja timu kama tatu, wakaitaja na Piramidi. Unaelewa? Wakazitaja hizo timu. Hawajafika, lakini Simba Sports leo hii amefika. Sawa? Simba Sports amefika kule robo finali anacheza, unaelewa eh? Na ametoka kucheza na imekuwa sio story kwake kufika robo finali.
Na imekuwa sio story.
Kwa hiyo wanajiuliza mbona wengine hata robo finali hawajafika, wamefeli wapi? Kwa hiyo kitu ambacho Azam kama Azam na timu zingine ambazo za ukanda wetu wa Afrika zinashindwaje? Simba ina structure nzuri. Wanajua pale walikoanguka na wanajua waendeleze vipi. Na hata sisi wenyewe mashabiki tunapoona wanaenda sio, tunaanza kuwaambia kwamba huku mnakoenda nyinyi sio, sisi structure yetu hii hapa.
Unaelewa? Tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufikie malengo. Kwa hiyo yale tunayozungumza viongozi wanayapata. Wakiyapata nao wanajua kumbe tulijisahau, inabidi twende huku, wanaenda. Ndio hicho kitu ambacho kina motivate zaidi. Azam bado ina vitu vingi sana ya kujishauri, na ili waweze kujishauri kwenye mpira wetu, ili waweze kutoboa, wanahitaji kuwa na watu wazuri ambao wenye weledi na mpira wetu wa Tanzania.
Sasa Yanga wanakuambia sasa hivi wameleta tiba au wameziba pengo la mchezaji Tuisila Kisinda ambaye amerudi pale Berkane. Wanakuambia amemleta Mbappe Max kutoka Kongo, Mbappe. Kwa usajili wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanaendelea sasa hivi na mashindano ya kimataifa, namna ambavyo Simba amepata ugumu sana sasa hivi kwenye Champions League ukifungwa hakuna kwenda shirikisho, si ndio? Ukifungwa kwenu, si ndio? Ni kitu ambacho vilabu vyetu vinatakiwa viangalie sana, hasa Simba na Yanga. Kwa usajili wa Dar es Salaam Young Africans na mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, nafasi yao ya kuweza kufanya vizuri kwenye kimataifa CAF Champions League, unadhani wana nafasi gani? Yani sana sana unavyoona usajili wa Mbappe mwenyewe anamuita Max, wanamuita Mbappe kutoka Kongo na vitu vingine.
Mimi niseme kwanza kitu kimoja. Kwanza nizungumzie mashindano ya CAF jinsi walivyoyatengeneza kwa msimu huu. Baada ya malalamiko, nafikiri wale waliokuwa shirikisho kwamba walilalamika sana wakisema kwamba sisi tunaingia shirikisho lakini nafika kipindi, unaelewa, wenzetu waliokuwa CAF mashindano makubwa wanakuja huku, kwa kama vile wanatudhulumu haki yetu. Kwa sisi tunakuwa wao wanatutoa, wao wenzetu wanakuwa na uwezo mkubwa wanatutoa, sisi tunakuwa tunatoka, wao ndo wanaenda mpaka kucheza finali.
So pambane.
Ehe, wapambane. Lakini kwenye mpira wanasema kuna haki naye ipo. Na ndio maana wanasema mpira wetu sisi wa Afrika upo kivyetu vyetu. Unaelewa? Yani sisi Afrika sheria zetu mpira nini kivyetu vyetu. Kwa hiyo ndio maana kama tupo kivyetu vyetu na kila kitu tunaendeshwa kivyetu vyetu. Kwa hiyo wale wakubwa kule CAF walivyokaa wakaamua kwamba shirikisho ni shirikisho, CAF Champions League ni CAF Champions League. Kwa hiyo mimi cha kuzungumza hapo kwa mtani, kwa usajili aliosajili, ajue kwamba hichi kitu msimu kipo. Na yeye ni mtu wa ruza siku zote. Yeye siku zote ni mtu wa ruza. Akianguka huko anajua mimi naangukia upande wa pili, natoboa, nafanya hivi, trip hii haina. Ajikaze, ajikaze kiume. Yuko mashindano ya CAF, atoboe. Unaelewa? Kama anaweza atoboe. Kama hawezi ataangukia pua, abaki nyumbani, aangalie wanaume wanavyozidi kuenesha. Na hapo ndo ujue kwamba Tanzania timu kubwa ni moja tu, Simba Sports Club. Hizi zingine zote zinafuata mkumbo. Kama kuna timu kubwa Tanzania, basi msimu huu tunaenda kuanza mashindano ya CAF Champions League, tutaziona zitatoboa kufika robo finali au kufika finali.
Sawa sawa. Kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tupo kundi E pale na timu ambazo ni majanti kwelikweli. Tupo na mtu ambaye yeye kaonja radha ya nusu fainali kombe la dunia, Morocco. Nafasi yetu ya kuweza kufuzu kombe la dunia, kwanza tuanzie hapo, alafu nini tukifanye sasa kama nchi ili tuweze siku moja na sisi Watanzania waweze kushuhudia timu ya taifa inashiriki kombe la dunia.
Kitu ambacho nachoweza kushauri ili tuweze kufika siku moja tukae hata hawa vijana wetu waone kwamba timu ya taifa inacheza kombe la dunia, watambue kitu kimoja tu. Kwa msimu kwa sasa hivi tumeshachelewa, hatuwezi. Unaelewa, hatuwezi kutoboa kwa sababu kwanza hatuna miundombinu kama nchi ya kuandaa vijana wetu kwenda kwenye mpira wa ushindani. Unaelewa? Wakumbuke, mimi naona sasa hivi, mimi nashangaa TFF, serikali wanajichanganya sana. Utasikia oh, sijui tujenge shule, oh, sijui vituo, oh, sijui tujenge. Huku kote tunajisumbua. Mimi nataka nikuulize, hapa tulipokaa kuna watoto wako hapa mbele yetu hapa. Sawa? Huyu mtoto ukimuuliza babake hapa, atakwambia babangu mimi sijui anafanya kazi gani huko Kariakoo. Babangu mimi si anabeba zege. Ukiambia mara mwisho mkutana na babako lini, mwingine hajui. Na ukimwambia babako lini anapatikana nyumbani, baba anapatikana Jumapili tu basi. Unaelewa? Sasa mzazi atapata muda gani kumchukua mtoto kumpeleka kwenye kituo? Lakini hao wote wanasoma shule za msingi hizi za kata. Sawa? Structure ni moja tu. Sawa? Tukasomeshe walimu wa michezo, sawa? Tuwalete kwenye shule za msingi, tuteue siku Ijumaa, Jumatano, wavalishwe track ya watoto darasa la kwanza na darasa la pili, la tatu na la nne, la tano. Tengenezeni vipaji huku. Na huu mfumo ulikuwepo, wameua wenyewe. Sasa huku ndo utakuja kuwapata wachezaji ambao wataenda kucheza kombe la dunia. Sawa, wachezaji ambao kesho ukikaa unamzungumzia Samatta ajae.
Lakini kwa mifumo iliyoweka sasa hivi tutazidi kuwaona wale watu wenye uwezo kuwapeleka watoto wao kwenye hizi akademi za mpira ambazo tunazozungumza, na hao watoto mwisho wa siku watoto wao na Tanzania wakipata nafasi ya kwenda mbele wanachukua uraia wa huko mbele Spain, anachukua uraia wa Ufaransa, anakuwa Mfaransa anachezea huko. Tutabaki tu yule Mtanzania yule, yule Mtanzania yule kama tunavyomzungumzia nani yule Poulsen, unaelewa, anachezea Denmark. Yule Mtanzania yule sijui anatokea wapi, itabaki kuwa story. Lakini kama serikali inaamua ni vitu vya mara moja tu, somesha makocha ambao waajiriwe kwenye shule za serikali na kazi yao hiyo moja tu kuwafundisha structure za mpira watoto. Itengwe siku watoto wasome. Kwanza ni kitu ambacho watavutia hata watoto kupenda shule. Unaelewa? Watavutia hata watoto kupenda shule kwa sababu mtoto anajua leo siku ya michezo hata